Hivi kwa nini mavideo mengi sana ya Tanzania saizi wasanii wengi wakianza mziki ni lazima wafanye hivi? Ni Boise pekee. Tena inasema ni Boise pekee ambako mama anaweza akakujia juu, mwanamama anaweza akakujia juu akakutukana matusi, akarudilia mara 4 kwa kuita mbwa, yani mbwa, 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 eti tu kwa sababu katika posti yako aliona mtoto wake ambaye ana matatizo, amekumbwa kidogo na matatizo ya kutupwa jela. Lakini posti hiyo hukuongea kwa dharau, hukuongea kwa kutusi, hukuongea kwa lengo lolote lile baya, badala yake una try, kila mtu yuko na njia yake ya kutafuta ufumbuzi katika ya mambo. Mimi nikahisi kwamba okay, my way ni kujaribu kidogo kuweka hivi vitu, na ndio ninachokiamini mimi mpaka leo hii. Naamini sana kwamba bana, katika uwazi itasaidia vitu vingi sana. Na ni kweli imeshasaidia vitu vingi sana. Leo sipo kwa ajili ya kuzungumzia uwazi na faida ambayo tayari imeshasaidia katika haya mambo toka nimeanza kujihusisha. Lakini ndio hivyo, ni Boise pekee ambako mwanamama anaweza kaja akakutukana mbwa, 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 mbwa. Lakini ni Boise pekee ambako yule mwanamama atamuona mtoto wake ameposti, mtoto wake wa kiume anaposti kwenye public mbele ya watu kwa kuzungumzia kwamba bana dada yake ni mchawi. Alafu yule mama akaenda tu akacomment pale kwamba eti Mungu akuhurumie sana. Wow. Wow. Mimi nilifikiria kwamba labda sasa ndo yule atashushiwa vitu bomu za kueleweka. Lakini Mungu akuhurumie sana. Wow. Vitu ni vingi sana, muda ni mchache, vitu ni vingi. Lakini ni Boise pekee ambako baadaye utasikia inasemwa semwa. Unajua vitu vya kusemwa semwa. Tumeshamjua ambaye anaroga familia yetu. Tumeshamjua. Sio yule. Ni ndugu wa mme wangu. Ni wa kwao na mme wangu. Nini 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 nini. Jamani, mmeshafikia mbali. Mmeshafikia mbali. Kwa ustaarabu tu na waombeni tafadhali. Unajua inawezekana sauti yangu ikakuwa ni ya mbali mno, lakini mimi na imani kwamba hii sauti utaisikia huku una chuki, unachukia huyu mtoto tena, huyu mtoto tena, huyu mtoto tena, ananitakia nini? Lakini ukinisikiliza kwa makini, mimi na imani kwamba haya maneno yangu hayatatoka moyoni mwako kamwe. Kwa sababu adui yako anapokuwa akikupatia ushauri, wakati mwingine ule ushauri wako unakuwa strong sana. Maana sasa hizi mama ananichukulia kwa mama mimi ndo adui, nini nini. Ila mimi mama bado nakupenda sana. Tena nakwambia kweli kwamba nakupenda. Ndio maana hata niko nafanya haya yote. Unajua wakati mwingine unapokuwa unazungumza hivi siku kumaanisha kwamba eti labda ndo you don't care. No, this is entertainment sometime too. Tunataka kuweka kitu fulani news, lakini tukaweka pia na burudani burudani ndani yake. Lakini mpaka hapo pamoja na hivyo bado ujumbe unataka ufike. Unajua ushauri wangu mimi katika hili swala, mimi nafikiria mmeshaenda mbali. Ni muda sasa kumwachia Yehova Mungu awasimamie, awapiganie katika yote.
Awasimamie, awapiganie katika yote. Msije mkafanya ile ambayo Wafaransa wanaitaga catastrophe. Yaani mkafanya sasa catastrophe katika familia. Huu ni muda wa kuungana kwa pamoja. Okay? Huu ni muda wa kuungana kwa pamoja. Kwa sababu wengi sana ambao wanajifanya kwamba yo yo yo, hawana ile yo. Wengi sana wanachekelea tu. Yaani wapo wakimaliza kuongea na wewe bishamwaribikia huyu. Yaani huyu bishamwaribikia. Na ndio bado watu ambao unaendelea kuwa trust, unaendelea kuwa trust. Kwa sababu utajiuliza, okay, haya maujumbe ambao yamekuwa akienda mtaani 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 mtaani. Unafikiri itasaidia ku reunite your family? The only one ambaye ataleta reunite katika familia yako ni God. Only God. Na ndio kwa maana kwa sisi ambao ni wasanii tumewajia na wimbo, eh? Wimbo ambao hebu ngoja kidogo nikuplay nao ikusaidie siku ya leo, eh? Ikupatie kidogo mwangaza, ikupatie faraja. Let me play this. Kama vile jinsi nilivyosema, kidogo itabidi nitoe miwani kwa sababu huu ni wimbo wa Mungu, you know. Haya ni miwani kidogo, haya siamini sana kwamba Mungu anaweza kidogo aka, you know. Okay. Let's play this. I'm just doing this for you, my mom. My lovely mom.
Yeah. Pam, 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 pam. Macho yako yapo kila mahali yakiwaangalia kabila zote, rangi zote, jamii yote kwa ujumla unaitendea wema. Pendo wako ulopitiliza wa maajabu, nitafakaripo hekima yako, nazidisha kukuabudu. Najiuliza mimi ni nani mbele zako Mungu wangu, sipati jibu zaidi ya kusema asante Yehova Mungu wangu kwa kunilinda na kunivuta kwako, na kunivuta kwako. Oh.
Wimbo huu unapatikana YouTube, ambao umeimbwa na Boss Elvise, huku nikimshirikisha Justin K, kijana ambaye ana miaka 17. Kijana ambaye ana miaka 17 pekee. Kama vile jinsi unavyojua, mimi ni mtu ambaye naamini sana katika vipaji vya vijana. Ndio maana waga mimi najiita president, the president of upcoming star. Na hili jina nakuwa nalo maana kubwa kwamba naamini sana kwamba upcoming star kuna wengi ambao wana talent kweli. Talent ambayo bado iko nature. Sikiliza wimbo, utakubariki sana.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, litukuzwe. Mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni.
Pam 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 pam.